Kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Mungu ni mwema, amesikia, kwa sababu wakati ambapo kuna nchi zinalia mamia na maelfu ya waathirika na sisi tuna kesi 6 tu ambazo wote wanaendelea vizuri. Bwana ni mkarimu kwetu, tumshukuru, hata sasa ametusaidia.
Amen. Yes.
Lakini leo nipo si tu kukuambia hili, lakini kukumbusha kwamba kama wana wa Israeli walivyotakiwa kupaka damu kwenye mimo ya nyumba zao ili ile roho inapopita isiwaguse. Kama kitabu cha Walawi sura ya 13 na ya 14. Sina muda wa kusoma, naomba tu nikueleze, lakini ukiwa na nafasi utasoma. Ni maelekezo ambayo Mungu alimpa Musa awaeleze wana wa Israeli kwa habari ya taratibu za ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa ambao wakati ule ulikuwa ni ugonjwa mbaya kabisa. Nyakati hizo ilihitaji tu rehema za Mungu kupona ukoma, ambapo mtu akigundulika nao atatengwa, atakaa huko mpaka atakapotakasika mwenyewe. Si atapelekwa hospitali, sio atapewa dawa. Rehema tu za Mungu zimrehemu huko nje ya kambi au ya mji mpaka naturally Mungu amsaidie apone, anarudi ndani.
Yes.
Tunasoma maelekezo ya Mungu kwa wakati ule. Mtu angeona dalili za ukoma, angeenda kwa kuhani, kuhani angemkagua. Ngozi yake imeandikwa au inaonyesha dalili za kikoko au kipaku au aina fulani ya jeraha linakuwa jekundu, linabadilika, malaika ya lile eneo yanaanza kuwa meupe. Kuhani akimkagua akiona ni dalili za ukoma, anamtenga muda wa siku 7.
Yes.
Anatengwa kabisa na kila mtu, anaenda kukaa peke yake, anaachwa kwanza siku 7. Baadaye kuhani anamkagua mara ya pili. Akikuta ile hali inafifia inaisha, anajua tu inawezekana ilikuwa ni infection nyingine ya ngozi. Anamtenga tena mara ya pili. Akiona anapona, anamrudisha kuchangamana na watu. Akiona ile hali inaendelea, basi anapitisha kwamba huu ni ukoma, huyu mtu atapelekwa nje ya mji, atakaa kule mpaka atakapotakasika, atarudi kukaguliwa, atahakikiwa tena, wakijiridhisha kwamba amepona, ndipo anaruhusiwa, anatoa sadaka maalum, alafu anaruhusiwa kurudi ndani ya mji. Lakini maelezo yale hayaishii tu kwenye watu. Inaandikwa hata mavazi, whether ni mavazi ya material za kawaida imeandikwa, au ni ya kawaida ya kitani au material nyingine au ngozi, nayo ilikuwa ina uwezo wa kupata ukoma. Ikionekana na dalili zile za ukoma, nayo inaenda inakaguliwa. Wakijiridhisha ni ukoma, inachomwa moto. Hata nyumba, ingetokea nyumba inaonyesha na yenyewe sio tu fungus. Tunajua kuna kitu kinaitwa fungus, inaweza zikaota ukutani au wapi. Hata sisi nyumba zetu zinaathirika sana na mafungus, tunafahamu.
Amen. Ni kweli.
Lakini palikuwa pana tofauti ya mashambulizi ya fungus wa kawaida kwenye nyumba na ukoma, kiasi kwamba kama nyumba imeshambuliwa na ukoma, walikuwa wanaenda, kuhani pia anaenda anaikagua, watu wote wanatolewa, ile nyumba inaachwa tupu, inaachiwa muda, anakagua mara ya pili. Wakijiridhisha ya kwamba ile nyumba ina ukoma, basi itabomolewa yote na kile kifusi kinabebwa chote, kinaenda kinatupwa nje ya mji. Maneno haya ni ya Mungu, yapo kitabu cha Walawi sura ya 13 na 14. Tunajiuliza kwa nini Mungu alikuwa anataka hawa watu watengwe. Mungu alikuwa anajua ugonjwa unaambukiza, na hivyo wengi ni lazima tuwe tuna mazingira ya kuwatenga waathirika mbali na walio wazima. Wakichangamana eti kwa sababu wana imani. Una imani kwa Mungu huyo huyo aliyesema jitenge? Mkristo mwenzangu, ndugu yangu, ni lazima tuchukue hatua muhimu za kujikinga na magonjwa.
Amen.
Kuchukua tahadhari nyakati za hatari si ukosefu wa imani.
Amen. Amen. Kabisa.
Hebu niulize na nyie mnaosema corona kitu gani? Mungu yupo, damu ya Yesu ipo. Ukilipuka moto ghafla hapo nyumbani kwako, utatoka nje ya nyumba ukimbie? Utakaa ndani kwamba malaika watanilinda siungui?
Kimbia.
Tatoka ukimbie.
Na corona ni moto, tusimesoma hapa. Tulianza na nzige na moto.
Yes. Ndio.
Mungu ameipa sura ya moto.
Yes.
Na huu moto tayari umesharipuka kwa jirani.
Kwa jirani unawaka.
Ndio.
Kwetu sisi Mungu amesema atasaidia, ni mwaminifu, ametulinda. Tunachokiona ni cheche za moto, ni moshi. Maana jirani nyumba ikiwaka, usitegemee kwako hata kama malaika wamesimama kukulinda kwamba hakutakuwa na athari.
Yes.
Athari zitafika tu, japo hazitakuwa moto.
Yes.
Yeye ahadi ya Mungu ni kwamba katika moto hutateketea. Lakini kuna wakati jirani anaunguliwa, ile taharuki, hofu, hata wewe utahofu kama wengine, wakati ambapo nao bado unaendelea, baba nikumbuke hii nyumba yetu sio nani, utaenda kuzima main switch kuhakikisha na ya kwako moto haulipuki.
Yes.
Tunachukua tahadhari kadha wa kadha. Na kuna wakati hata jirani yule ambaye kwake pameunguliwa anakuja kwako.
Kabisa.
Kama na nguo zinanuka moshi na ukaja ukamlaza kitandani kwako, kesho kitanda chako utakuta na chenyewe kinafanyaje?
Kianuka moshi.
Kinanuka moshi. Kwa hiyo wakati mwingine hizi athari nyingine, dunia wanasema watu sasa hivi ni kama kijiji, ni kama kwenye kiganja tu. Mwingiliano wa watu mabara kwa mabara, nchi kwa nchi ni mkubwa mno.
Yeah.
Lakini ninaamini na ninasema kwa ujasiri kwa jina la Yesu, Tanzania haitateketea wala hatutagharikishwa na ugonjwa. Mungu ni mwaminifu. Mungu yule aliyetujibu kwa nzige ndiye mwaminifu, amejibu na kwa korona.
Amen, amen.
Ila ni lazima tusimame kwenye hatua sahihi. Ni lazima tusimamie kanuni sahihi.
Yes.
Ni lazima tusimjaribu Mungu kwa uzembe, kwa kujiachilia. Nitatoa mfano tu wa kawaida ambao unaendelea. Ugonjwa ulianzia China. Kuna nchi ukisikiliza watu wake, nimeona shuhuda za watu kutoka Italy wakikiri kabisa kwamba si kwamba hatukujua kuna kitu kinaitwa corona, ila tuliposikia anaendelea China tulirelax, tukaona kama vile kwetu alituhusu sana.
Yeah.
Matokeo yake katika ile hali ya kuzembea na kutokuwa makini, tatizo wamejikuta limeingia, limeshasambaa, sasa wanapambana kukabiliana nalo. Kitu ambacho rehema za Mungu kwetu wa Tanzania ni kutupa neema ya kujua mapema.
Amen.
Wakati ambapo tatizo halijakuwa kubwa, wakati wa China walipokuwa bado wanakimbia hawajui hii corona ni nini. Unajua cha kwanza ni kuidentify ni nini. Tulisoma habari za yule daktari aliyetambua ugonjwa. Ni kweli mwanzoni aliusema, lakini mamlaka hazikumuelewa mpaka akapata misukosuko, lakini finally ikaja ikagundulika ni kweli alichokisema kipo.
Yes.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.